Na Mungu mwaminifu, kubali kusikia maombi yetu na utubariki sisi kama parokia ya St. Philip's Tuyokony Parish. Hata tunaposikiliza neno lako, tunaomba kwa neema yako unene pamoja nasi, utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Jambo la kwanza ni kulete neno la shukrani. Mimi nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Nashukuru Mungu kwa wazee wa parokia hii. Mzee wa kwanza ambaye alinialika kuhubiri kwa parokia hii ni Mheshimiwa Moibeni mwaka wa 2010 alinialika nikahubiri kwake, na amebakia kuwa rafiki mzuri mpaka siku ya leo. Nashukuru pia wazee wote na wamama na vijana na wote wa parokia hii, tunasema Mungu wa amani awabariki. Asante kwa kukubali sisi kuwahudumia, na mimi nashukuru Mungu kwa muda ambaye alinipa kuhubiri kwa parokia hii. Sasa siku hizi mahubiri ambayo nilihubiri hapa haitasahaulika kwa sababu mengi yako kwa YouTube na wale ambao wamesubscribe wataweza kuziona. Nashukuru Mungu kwa wakati na huduma ambaye alitupa kuhudumu. Asanteni wa Kristo ambaye kwa moyo wote mulituunga mkono. Mungu wa amani awabariki, na kwa neema yake tunaomba awarejeshee baraka maradufu. Asanteni sana. Hatuna cha kuwapa, tunasema Mungu wa amani awabariki. Tumejua Kristo zaidi wakati tumehudumu hapa, na wengi wamekuwa kama jamii. Siku zote tutashirikiana, tutaongea kwa simu, tutajuliana hali. Licha ya kwamba transfer ni kawaida tunaenda, lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba kuko na sehemu yetu itabakia na kuko na marafiki ambao bado tutashirikiana na kuwasiliana. Mungu wa amani awabariki. Neno moja nataka kusema wakati huu ni kwa kalenda ya Kianglikana, wakati huu ni msimu wa kuja, na yule ambaye alitukujia ni mfalme, jina lake Yesu Kristo. Na hata alipofika miaka 12, kwa somo la Injili tuliosomewa leo vizuri sana, yeye alipokuja alijua anakuja kuhudumu, na yeye alihudumu hata kutokea miaka 12, yeye alihudumu. Siku moja nilivaa suti na tai, nilikuwa siku hiyo na koti na tai, na nikaenda kuhubiri kwa hospitali Kericho, siwezi sahau. Na tumesomewa somo la Yesu Kristo akihudumu, pia tukasomewa somo la kijana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Samueli. Naye Samueli alijua amekuja kuhudumu. Hapa tulikuja kuhudumu, tulitembelea kila boma, hakuna boma ambaye hatukufikia. Tulihubiri hadharani na kwa manyumba, na tulifikia wengi hata ambao si wa kanisa letu. Tunashukuru Mungu. Hata mfalme alipokuja, yeye alikuja kuhudumu. Nilipokuwa na suti yangu Kericho, nikaenda hospitali, na baada ya kumaliza kuhubiri Injili nikasema, wangapi wanahitaji kuombewa wabebe mkono juu. Nikaona mtu mmoja kule kwa kona kwa ward, yeye anataka aombewe. Mimi nikasema kweli, nikajipiga.
Basi nikamwendea nikamuuliza, ndugu, umeguswa na neno la Mungu? Akasema hapana, hata sijasikia chenye umesema. Nikamwambia mbona umebeba mkono? Akasema iko, unaona ile bakuli yenye inakaa kwa hiyo kona? Nikamwambia ndio, ni ya haja, na nimejaribu kutafuta mtu wa kunisaidia kupeleka kwa choo, askari wamekataa. Na nilipokuona ukisimama hapo na suti na tai na Biblia, nikaona leo kwa neema ya Mungu nimepata mtu wa kunihudumia. Nikajiangalia na suti yangu, nikaangalia na tai yangu, nikaona kweli hii kazi ni kuhudumu. Siwezi sema ilikuwa kazi rahisi, lakini niling'ang'ana nikafikisha penye ilitakikana, na baadaye nikajifunza kitu cha kwanza kwa hii huduma. Hatukukuja kujionesha suti yetu, hatukukuja kuonesha tunajua. Kitu cha kwanza tulikuja kuhudumu, na hii kazi ni kuhudumu. Na hiyo ndio chenye tulifanya tukiwa hapa, tulihubiri kwa kila nyumba. Mzee mmoja Kiminini siku moja alisema, mchungaji, haujakuja kwangu kwa sababu sina sofa set. Haikujalisha penye mchungaji alienda. Mimi na ushuhuda, mchungaji Lydia alihubiri popote. Na hiyo uko na wahudumu wengine ni wa watu special, lakini Mungu hakuita mtu kuhubiria yeyote special. Aliita kuhubiria people tukun, watu wote, haijalishi penye anatoka, penye anakaa. Na Yesu alikuja kuhudumia wote, na kutokea miaka 12 yeye alihudumu, na mpaka leo mtu yote akiniita nitaitika, na akisema nikuje, sitavunja desturi ya Kianglikana, lakini nitakuja kusimama naye hata bila kola, kwa sababu niliitwa kuhudumia watu wote. Bwana asifiwe. Jambo la pili, yeye alifanya sehemu yake. Kila mtu ako na sehemu yake kwa hii huduma. Yangu ni kuhubiri. Kila mtu ako na sehemu yake, na kila mtu atahukumiwa kulingana na sehemu yake. Yesu alifanya sehemu yake. Hata sisi kama wachungaji tumefanya sehemu yetu, na imefika pahali tunaondoka. Kawaida sisi tukiambiwa kuondoka, tunaondoka, kwa sababu tuna imani na uhakika kwa roho yetu ya kwamba tumefanya sehemu yetu. Yesu alifanya sehemu yake. Hata sisi tulibatiza watu, mchungaji ndio alibatiza, tukafanya pasto, tukatembelea watu, tukawaombea, na tulifanya sehemu yetu. Na mimi nawaambia, hata mimi nilifanya sehemu yangu kama mume wa mchungaji, na nilihubiri hata bila malipo yoyote, kwa sababu yule ambaye aliniita ni mkubwa kushinda fedha, na popote ambapo nilihitajika kwenda nilienda. Hata ingawa wananiita venerable, nilikuwa kama lay reader, nilitumwa na nikatumika. Hatukuitiwa cheo, tuliitiwa kutumika, na tuliitiwa kutumika popote. Leo nimemalizia kusema yote. Kila mtu ako na sehemu yake, na Mungu atauliza kila mtu sehemu yake. Sehemu ambaye sisi tulifanya, tukiulizwa tutasema ndio tulikamilisha sehemu yetu. Ya wengine hatutawajibia maswali, yetu tumemaliza, na ikifika wakati tutaondoka. Tarehe 31 saa 6 ya usiku tunaacha kuwa wachungaji wa hapa.
Mchungaji anaacha kuwa mchungaji wa hapa. Mimi saa zingine naweza bakia kama mshiriki, saa zingine nitanunua nusu point hapa chini na kuwa mshiriki, lakini ile ya uchungaji saa 6 ya usiku inakuamia wakati huo, na yule mwingine anakuja kuendelea. Leo nataka kuhubiri kuhusu mambo machache sana. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 2 kifungu cha 41 mpaka 50. Yesu Kristo alipokuwa miaka 12, yeye na jamaa yake, baba yake Yusufu, Mariamu, wakaenda Yerusalemu kama ilivyo desturi yao. Sheria ya Wayahudi ilikuwa kama unaishi maili 20 kutokea Yerusalemu, ni lazima ungeenda kila mwaka Yerusalemu. Na kila Myahudi anatakikana mara moja kwa mwaka kwa maisha yake kwenda Yerusalemu kwa sherehe ya Pasaka. Kwa hivyo ilivyokuwa desturi, Yesu Kristo pamoja na familia yake walienda Yerusalemu. Na wazazi wake walipokuwa wakirudi baada ya siku 3, wakagundua Yesu hayuko. Wakaanza kumtafuta kwa marafiki na jamii, hawakumpata. Baadaye wakarudi hekaluni na wakampata hekaluni anazungumza na wazee na wakuu wa sheria akiwaelezea neno la Mungu na kumuuliza maswali. Mama yake akaenda akamwambia, mtoto, mbona unatusumbua hivi? Akamwambia kama ameshtuka mama yake, haukujua ya kwamba ilinibidi kutenda kukaa katika nyumba ya Bwana. Na baadaye akamtii na wakarudi. Na Biblia inamalizia kwa kusema Luka 2:52, na Yesu akakuwa kwa kimo, akimpendeza na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Leo nataka kusema wakati mfalme anakuja, kuko na mambo machache yanafanyika. Injili hii kama mnajua iliandikwa na Luka Mtakatifu, ambaye alifanya utafiti wa kutosha, na alipofanya utafiti akagundua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yeye peke yake ndiyo ameandika habari ya Yesu akiwa na miaka 12. Nataka niwaambie maneno machache siku ya leo. Wakati mfalme anakuja, wakati mwingi biashara na shughuli zetu zinatufanya tusijue hatuna mfalme. Wazazi wa Yesu Kristo walikaa, wakarudi safari, wakaendelea na shughuli ya kujipanga, lakini kitu kimoja hawakutambua, hawakuwa na Yesu. Wakati wa msimu wa kuja na Krismasi, unaweza kujipanga kwa mambo mengi. Nataka niwaambie kuna wamama jana walipika chapati 300 na wengine mpaka leo kamyandu ekurene joindino yani chapati ino 300, na wengine kwa sababu ya kukula sana, wazee na vijana, kanesanyo yani wame kenesa ni kunemu Kiswahili hadi wamepimbiwa yani kajonge jina mitu momo. Yaani wakati mwingine ni vizuri, ni rahisi kuingia kwa shughuli mpaka ukasahau hauna Yesu. Shughuli mingi hata ya kanisa unaweza kimbia kwa hizi shughuli, lakini wakati mwingine ukasahau hauna Yesu. Hao wazazi wa Yesu Kristo walishughulika, lakini kitu kimoja ambacho hawakugundua ni ya kwamba hawakuwa na Yesu.
Kuna wimbo mmoja ya Krismasi wa Anglikana wanaimbanga, njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi ipo. Njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi iko. Wakati mwingine roho na moyo haina nafasi ya Yesu, ina nafasi ya mambo mengi. Nilipokuwa nikihudumu kule mlimani, ikifika tarehe 25 nilikuwa napata watu wawili kwa ibada, lakini nilikuwa nahubiri. Sababu nafasi ya Ngarach Moet iko, nafasi ya tembo iko, nafasi ya masengenyo iko, nafasi ya fitina iko, hata yenye Wasabaot wanaita twindamo, nafasi iko. Wakati mwingi watu nafasi ya vitu vingi viko, lakini nafasi ya Yesu inakosekana. Mungu atusaidie Krismasi hii na msimu wa kuja, tusiwe kama wana wazazi wa Yesu Kristo ambaye walizunguka kila pahali, lakini wakasahau hawana Yesu. Mungu atusaidie Krismasi hii, kabla hujaangalia vitu vingine, check number one, you have Jesus. Kuna wimbo mwingine tunaimbanga, I must have the Savior with me, for I dare not walk alone. He must whisper words of comfort that no other voice can speak. Then my soul shall fear no ill. Let him lead me where he will. I will go without a murmur, and his footsteps follow still. Ukiwa na Yesu utaenda popote. Niliwaambia mimi nilitumwa siku moja Tot. Na tena ilikuwa wakati wa Bishop Emeritus Stephen Kewasis. Na hiyo siku hiyo transfer ilikuwa inatoka kwa synod. Na bishop alikuwa ukifika hapa mbele anakuambia penye unaenda. Akaniambia Kimutai Chesosi, wanasoma jina. Kufika hapa mbele akasema Tot Missionary Area. Akasema asante askofu, nikapokea baraka. Kufika pale nje, unajua kuna wakati mwingi hata kwa huduma nafasi ya Yesu inakuwa ngumu. Watu wakaniambia, mchungaji, tulikukataza ndege reverend sana mbusino. Kasa, angalia sasa transfer umepata. Kama ni Msabaot unasema kabo yani. Sasa angalia umepata transfer. Kikemong sisa. Ini kenga nam zaidi. Kasa, angalia. Lakini nikasema si hata Tot watu wako. Na si naenda na Yesu. Mimi nahofia nini? Nitaenda. Na nakwambia Tot ilikuwa pahali nilibarikiwa zaidi. Hapa kitu ambacho kimenifurahisha kuhubiri hapa, nimehubiri kwa lugha yangu kwa mara ya kwanza. Mara ya mwisho nilihubiri kwa lugha yangu ni Kipsikorok. Na hapa nilihubiri, nimepata baba zangu ambaye hatutatengana na wao tena, na kwangu ni hapa Tot. Ndakuja kuwasalamia, kuja kuwatembelea. Huko na watu walisimama na mimi, nilikosa pesa ya karo ya kulipia PhD. Iko wazee hapa, naweza kuwataja majina lakini nisitaje leo. Kama 20 walihakikisha nimepata pesa, nikalipa PhD fee, na leo nimegraduate. Na vile nimegraduate, nashuhudia Mungu yuko tuyoko. Na hao wazee na wamama, Mungu awabariki. Lakini wakati mwingine kuna kuanga na changamoto. Na changamoto inatokea wakati watu wanafanya kazi na Yesu hayupo. Hata ufanye kazi gani, hata ufanye kazi gani, hata uhudumu namna gani, na Yesu hayuko, kazi bure. Ni vyema uwe na Yesu. Bwana asifiwe.
Jambo la kwanza nimesema, mfalme akija, wakati mwingine sisi tunatafuta, tunasafiri bila mfalme. Namba 2, wakati mfalme anakuja, jambo la pili, tunamtafuta pahali ambapo hayupo. We look for Jesus where he is not supposed to be. Wazazi wa Yesu Kristo walipomkosa Yesu, walienda kutafuta yeye wapi? Wakaenda kutafuta yeye kwa barabarani, kwa msafara, wakamkosa. Wakaenda wakatafuta yeye sio kwa msafara peke yake, wakaenda wakatafuta yeye kwa marafiki na jamii, wakamkosa. Wakati mfalme anakuja, wakati mwingine tunamtafuta penye hayuko. Niliangalia kuna watu wengine hasa wa mama, nilisikia wanapenda kwenda kutembea Kamkuywa. Mnajua Kamkuywa? Kamkuywa ni katikati ya Rift Valley na Western na huko Ujaluoni. Nasikia huko Kamkuywa watu wanaenda kutafuta hata basari. Wanafikiri Yesu anapatikana hapo. Hata kuko na wakati mwingine watu wanaenda kutafuta yeye Nakuru. Nasikia wengine wanasema Yesu wao ameongea sasa Nakuru, wanajitayarisha kwenda. Aktoroko tuko na vyombo na nini wiki mzima hadi Yesu yuko Nakuru. Kitu ambacho wanasahau, wanatafuta Yesu penye hayuko. Unajua msali akikuja hapa kwa hii kijiji chenye atamaliza ni makuku za area, lakini shida zenu atawaachia. Akimaliza mwenye kunanje baita kwingine, mashida yote amewaachia. Nataka kusema Yesu, wakati mwingine hao walitafuta Yesu kwa marafiki, lakini Yesu alikuwa katika nyumba ya Bwana. Sijui Yesu wewe unamtafuta wapi? Ukitafuta yeye kwa mwanadamu hautampata. Ukitafuta yeye popote hautampata. Hii kanisa inaitwa kanisa ambayo imekuja siku hizi, ambao wanasema Yesu wako tu pahali fulani. Kuna wengine walikuwa wakienda kubatizwa Mombasa, wanafikiri huko tu ndio penye Yesu anapatikana, lakini Yesu anapatikana popote. Bora uko na imani na moyo safi ya kumpokea Yesu Kristo, anapatikana popote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Narudia kusema ya kwamba wazazi walitafuta Yesu but in the wrong place. Siku ya leo na kuomba mwaka huu, tafuta Yesu pahali ambapo anapatikana. Tafuta yeye kwa imani, yuko nasi. Ni sisi kumpokea kwa imani na kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Nataka niwaambie hata Yesu hapatikani kwa nyadhifa yangu wala cheo yangu, yeye anapatikana kwa imani, ukimtafuta kwa imani. Bwana asifiwe. Tusiwe kama wazazi walitafuta Yesu pahali ambapo hakukuwa. Wakati mwingine tunatafuta Yesu hata kwa dini, kwa sheria, Yesu hayuko pale. Yesu ameketi mbinguni, na kwa imani kila mmoja wetu anaweza kumpata. Nataka kusema kitambo tulikuwa tukiimbanga, enyi vijana mtafuteni Bwana, maana yeye anapatikana. Huyu Yesu,
Yeye anapatikana. Yeye anapatikana.
Na Yesu vile anakujia kila mtu, anakujia kwa njia special. Usichoree Yesu formula ya kujia huyu vile anakujia huyu, sio vile atanijia mimi. Na Yesu anapatikana. Wazazi walitafuta Yesu, lakini pahali ambapo hakuwa. Mungu atusaidie tusimtafute Yesu pahali ambapo hayuko. Jambo la tatu, wakati mfalme yuko, yuko penye anastahili kuwa.
Waliporudi kwa hekalu na kwa nyumba ya Bwana, hapo wakampata anaendelea na huduma. Nataka kuomba Mungu atusaidie tukiwa watumishi kila siku. Tunapomtafuta Yesu tumpate, tunapoingia nyumbani mwa Bwana akinena pamoja nasi. Hata leo Yesu anapatikana hapa St. Philip's Tuyokon, akiongea pamoja nasi, akitutia moyo, akitupa matumaini. Jesus is here. Praise the Lord. Kabla hujaenda Nakuru, yuko hapa. Kabla hujaenda popote, Jesus is here. Na yuko katika nyumba ya Bwana. Pale ambapo watu wa Mungu wanakusanyika, Mungu yuko pamoja na wao. Biblia inasema watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina langu, nitakuwa pamoja nao. I will be with them. Naomba Mungu atusaidie ya kwamba tujue yeye anapatikana tukimtafuta kwa imani. Martha na Mary walisumbuka. Martha alisumbuka, ni Martha ni mtu ambaye alikuwa anasumbuka kila wakati. Na yeye akamwambia mwalimu, mwambie dada yangu akuje anisaidie. Akaniambia yeye amechagua kitu kilicho kizuri, kukaa miguuni pa Yesu Kristo. Mungu atusaidie tujue ya kwamba yeye anapatikana kanisani. Yeye anapatikana wakati injili inahubiriwa. Yeye anapatikana ukihubiri injili ya kweli. Nilipokuwa nikihubiri Kipsikrok Parish, nilikuwa nalipwa shilingi 300 kwa mwezi. Nilikuwa na makanisa tatu. Moja ilikuwa inaitwa Sosaplin, ingine inaitwa Kipsikrok na ingine inaitwa Toibondet. Na kanisa moja kati ya hiyo walikuwa wakisanya sadaka. Walikuwa wanaenda kwa hoteli kukula mandazi. Siwezi sahau. Na vile nilijua ni siku moja, nikasema hii kanisa ni watu wakarimu sana. Wanapeleka watu 15 unajua hoteli ya Mount Elgon hakuna kitu kingine wanaserve ni chai, mandazi, na ukiwa yule high class unakula maamuri. Maamuri ni mandazi yenye iko na shimo katikati, teyu. Sasa nikaona wanakula, nikaona wanaongea, huyo kiongozi wa hiyo kanisa anaongea na mtu wa hoteli, anasema hii hatuwezi kulipa leo yote, ng'ombe haijazaa mzuri. Next Sunday tutajaza tukuje tulipie. So unajua mimi nilikuwa mchungaji siku hiyo, sikutaka kupigia kelele. Next time tulipoenda, si wakaenda kwa hoteli, wale wakaniambia mchungaji tuingie. Naambia hapana, kama ni sadaka mtakula wenyewe, mimi nimeenda. Hata asubuhi sikukunywa nyumbani, lakini chai, lakini nitaenda. Na mwishowe ndugu yangu, baba yangu mmoja anaitwa George. Wale ambao wamewahi enda KFA hapo Kitale, ile opposite Alakara. Yeye George akakuja akaniambia, Abonyi, ingawa wewe ni reverend kwa kanisa, lakini kwa ukoo auo siri, mimi ni mkubwa kukushinda kwa ukoo, unaniita Abonyi. Sasa leo nataka nikuamuru. Hii 50 bob sitoi kwa sadaka, natoa kwa mfuko yangu. Twende tukunywe chai na mandazi sisi na wewe peke yake. Ndio tukaenda tukakula, tukaenda. Nilikuwa nawaambia nilikuwa nalipwa shilingi 300. 300 shillings per month. Lakini kwa hivyo hata kununua viatu ilikuwa imenishinda. Nilikuwa nakaa na viatu ambaye ilikuwa inakaa kama samaki, ilikuwa imekaa hivi. Lakini haikunijalisha hata kama nilikuwa na viatu kama ya samaki, nilikuwa na upiri Injili, kwa sababu Injili haiko kwa mavazi, Injili iko kwa moyo ya mtu. Na nikaenda Iten nikahubiri kwa ofisa mmoja wa Kenya Wildlife Services. Akaguswa sana, akasema mchungaji, umenibariki kwa neno.
Lakini viatu yako ni mbovu sana, yani mbaya sana. Na kweli Jumapili iliyokuja akaninunulia viatu mpya na akalete kwa kanisa kunipea. Nilikuwa nachunga mama yangu ambaye alikuwa mgonjwa, lakini nataka niwaambie, nilihubiri Injili. Hubiri Injili wakati unaofaa na wakati usipofaa. Mungu atakubariki na uwe mwaminifu. Jambo la mwisho, ukimtafuta Yesu na umjue, utamfuata kabisa. Mama ya Yesu Kristo walimwacha Yesu kwa sababu hawakujua Yesu ni nani. Jambo la pili ni ya kwamba mama ya Yesu na baba yake walimtafuta pahali ambapo hakukuwa kwa sababu hawakujua yeye ni nani. Na Yesu akawakumbusha, hamjui ya kwamba ilinipasa kukaa katika nyumba ya Bwana. Unaweza kuwa umetembea wakati mwingi, lakini haujui Yesu ni nani. Yesu akiwa Mwokozi, utajua yeye ni Mwokozi, ni mfalme. Anasamehe watu dhambi, anawabadilisha na anawapa tumaini la uzima wa milele. Wanasema when you know your God you will do exploits. Tulikuwa na safari na Mheshimiwa Michael Kitio, alikuwa amenialika kwenda kuhubiri Uganda. Mwaka kesho tutaenda kuhubiri injili huko. Nisikie Kisabieng saa zingine atangwar kidogo mangetenda amuje amuje mamuje, lakini nitaenda kuhubiri. Na hata hapa nilishangaa, hata watu ambao si wa kanisa yetu kwa Facebook siku hizi wanasikia mahubiri yangu kwa YouTube, wanasema mchungaji kongoi, na nitaendelea kuhubiri. Ukijua Yesu ni nani, utakuwa na imani kwake, utamtumainia na utajua atakutana na mahitaji yako. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na hata mahubiri ya leo ukitaka itakuwa kwa YouTube. Huyu jamaa anaitwa Chesco. Chesco ni kijana wa kipekee. Last year akiwa youth chairman, tulifanya rally ya kimataifa hapa. Tulikuwa na zaidi ya vijana 200 hapa. Na yeye kwa sababu ni mtu dijitali, kila wakati ananichukua kwa YouTube. Hata mpaka watu wengine wakaniuliza kanisa gani wewe unahubiringi ya matope? Nikasema inaitwa St. Mark's Kures. Lakini siku hizi kwa sababu ya kuhubiri St. Mark's Kures, siku hizi wako na pulpit kubwa kushinda hii kidogo. Wali mtu mmoja alitoa pulpit ya glass, na hata Kures kwa YouTube imeonekana kutokea kwa matope, siku hizi iko na glass.
Amen.
Na si hapa peke yake. Nilipohubiri Makedonia tukiwa na kazi, anaitwa nani? Tukiwa na kazi, Philip Kazi. Ndugu mmoja akauliza Philip Kazi siku hiyo, kwa sababu kulikuwa na matanga na nini, tulisahau kuweka kitambaa. Akamkumbusha akasema, hey, na ilikuwaje? Philip Kazi akamwambia siku hizi tuko sawa, ninaendelea kuhubiri na mtanipata kwa mtandao. Ukitafuta Venerable Dr. Kimutai Chesosi, kila Jumapili mahubiri yangu iko kwa mtandao. Nimeona hata nisipokuwa na parish bado nitahubiri Injili. Mungu wa amani awabariki, na Injili ni lazima